Kina mama hawa wanahitaji mikopo. Tunajua mikopo ni haki yao.
Na nikwambie ndugu yangu Mrema, kwa moyo wa dhati kabisa, nikikaa natazama kibarua chako kinafikia ukingoni. Hili lazima niseme kwa moyo wa dhati. Acha niseme nipone. Acha niseme hawa kina mama wajue msimamo wa serikali. Wewe ni mmoja tu. Mi kukutosa wewe sishindwi kwa sababu ya kina mama maelfu hawa. Yaani mimi ni heri nimalizane na wewe baba, urudi nyumbani ukalee watoto wako, uniachie hawa kina mama niwatafutie mikopo. Hawa kina mama hawahitaji kusikia mchakato, hawahitaji kusikia nini. Hawa kina mama wanahitaji mikopo, ndiyo lugha wanayotaka. Kina mama hao wanataka fedha kwa ajili ya miradi yao ya kilimo. Kina mama hao wanataka fedha kwa ajili ya miradi yao ya ufugaji. Kina mama wanataka fedha kwa ajili ya miradi ya biashara ndogo ndogo wanazofanya. Ndugu zangu kina mama, mimi nikishindwa kuhakikisha nyinyi mnapata mikopo na nikishindwa kuhakikisha mnapata ile 10%, basi ni heri nirudi kwa Mheshimiwa Rais nimwambie baba, kazi nimeshindwa. Lakini kabla sijarudi kwa Mheshimiwa Rais lazima huyu nimrudishe nyumbani. Si tunaelewana? Kwa sababu kwa nini huyu anikwamishe wakati nyinyi mmempa kura Rais Magufuli, wakati Rais Magufuli anazunguka usiku kucha kuhakikisha kina mama wanaendelea, kuhakikisha kina mama wanasimama, alafu atokee mtu mmoja tu anikwamishie kina mama? Haiwezekani. Na mimi nitaonekana ni mkuu wa wilaya ya ajabu. Sasa ndugu yangu, mimi nakupa mwezi mmoja hapa, hata nikikusimamisha huna cha kuambia wakina mama. Utasimama utatoa tu takwimu za kina mama waliopata mikopo ambao sio hawa. Utasimama utasema tumetoa hela fulani kwa fulani kwa fulani. Hawa kina mama wanachohitaji ni mkopo, wanachohitaji ni fedha. Na serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli inawajali kweli kweli, inawajali kupita kiasi. Hilo lazima niseme kwa moyo wa dhati. Sasa ndugu yangu Mrema, mimi nampa mwezi huu. Kina mama wote mlioko hapa, kina mama wote mlioko hapa ambao mmekutana na changamoto ya upatikanaji wa mikopo kupitia ile 10%, lakini mmepatikana na changamoto kutokana na ile miradi yetu ya kaya maskini kupitia TASAF. Leo hamuondoki hapa, ninaondoka na majina yenu, na ndani ya mwezi mmoja kila mtu lazima. Hatuhitaji tena kupiga maneno. Huu sio wakati wa maneno, huu ni wakati Mrema wa kuchukua majina na kuwapa mikopo hawa kina mama. Kama ni utaratibu, unachukua majina, unawapa utaratibu, wanaunda vikundi, unawafundisha kuandika muhtasari, unawasajili, unawatia fedha. Hiyo ndio kazi yako, huna kazi nyingine. Wewe sio DMO, wewe sio engineer, wewe sio mkaguzi wa mahesabu. Wewe kazi yako ni kuwapa mikopo kina mama, ndio kazi ulioajiriwa halmashauri na sio kazi nyingine. Kwa hiyo imekwisha leo. Biashara imefanya nini? Imekwisha. Mheshimiwa mbunge, kero hiyo tumeimaliza. Unaondoka hapo ukienda bungeni, mpelekee salamu zetu Mheshimiwa Spika. Mwambie Arumeru tulikuwa na hiyo changamoto, tumeimaliza leo, tunafungua ukurasa mpya, na ndani ya mwezi mmoja utapata taarifa hawa na mwenyekiti.
Na ashirikiane na mwenyekiti.
Lakini lingine, Bwana Mrema, mimi natembea na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kama mimi DC natembea na ilani ya Chama cha Mapinduzi, na kama mimi DC natekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, wewe unatekeleza ilani gani kama unashindwa kukaa meza moja na mwenyekiti wa UWT wa wilaya mkaongea lugha moja? Kama mimi DC ninatembea na hii ilani, ninalala nayo, nalala na ilani na Biblia, ndio vinavyoniongoza humu duniani. Sina lingine, ni Biblia na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hayo ndiyo maisha yangu Arumeru.
Nami naitwa Regina Godfrey Chipeta, ni mkazi wa kata Ngare na Nyuki. Mbunge kwa kututia moyo kwamba ametuwezesha tupate stationari kwa ajili ya maendeleo ya UWT katika wilaya yetu ya Meru. Kwa hiyo tunampongeza sana na tumeona kazi nyingi alizozifanya na tunamshukuru sana. Tumeona kwamba kweli tulichagua, hatukukosea. Kwa hiyo ninampongeza na ninamwombea dua njema azidi kuwepo.